Kanze, mi naona tukifanya Nipashe weekend tutakwenda kuweka mpira hapa sasa.
Wajua kwanza, lakini ni ubaya tu ni vile sasa nitakuwa sina mpinzani.
Hiyo ndo tabu.
Hiyo ndo shida. Itakuwa tabu.
Ingwa tabu zaidi sasa hilo.
Itakuwa tabu maana sina mwenzangu. Lakini hivyo hivyo ngoja nijishashe.
Dude tayari.
Bao.
Mbona siku zile tunaenda kucheza hizi ma intermediate tunakuita kila siku Kanze tuchezee boli, tuchezee boli, unajifanya hapa huwezi cheza boli, kumbe unajiweza.
Nina miguu miwili ya kushoto. Kwa hivyo nitapotezea kura.
Kwa hivyo viatu unanunua pea mbili mbili.
Vipi na pea mbili mbili, alafu cha pili lakini kuja kupiga kelele tu.
Basi.
Kupiga kelele tu. Niite.
Lakini nafasi umekosa. Ile picha ya Waihiga Mwaura nafikiri iko tayari.
Kwa nini? Haya.
Ile picha ambayo tunawaambia Waihiga Mwaura shajichasha huko, amevaa Nigeria, hebu muangalie. Galdem.
We are matching.
Eti ameandika nini hapo?
I see. Let me see.
Maandishi wenye macho makubwa wasome sasa.
Sioni.
Anasema hapa ndio Mungu amenifikisha.
Hapa.
Jazi ya Nigeria, tikiti mkononi.
Pikicha. It's okay. Unaelewa, Waihiga is another one like me.
Lakini mimi wacha nikwambie tu ukweli. Kenzo, karibu kwenye studio.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Mimi ningekuwa Waihiga Mwaura, hiyo tikiti nimeshikilia hivi.
Naiuza.
Mechi inachezwa wapi? Porto Alegre. Porto Alegre boda ya wapi? Tanzania. Mimi nakwambia Mwargentina anakuja na peso pale. Anakuambia my friend, this is perso. Perso, how many pesos ticket? Perso. Wewe unapiga tu calculator unatembea naye. Naambia dola 800. Ongea. Akisema sawa naambia una pesa 1200. Yeah, si niko pale nje.
Oh. Kwa hivyo nenda biashara.
Mechi ndaangalia kwenye TV. Sema Michael Kinyi story nimefanya. Mko sawa?
Hayo ndio mambo yamemfanya
$800.
Kweli.
Roberto Martinez anarudi nyumbani.
Nwanda uko hapa. Nwanda ndio walituma Mwaura huko akakosa hapa.
Ndio sababu Mwaura, mimi nakwambia walijua, mdosi alijua. Ingelikuwa mimi, posho mwanzo. Galdem.
Kweli kweli.
I love football, but $800, those are shoes. But anyways, I have some more statistics from you from FIFA. Now, Netherlands, do we have Netherlands on our magic wall, Bwana Director? Yes, we do. Netherlands have scored the most goals this World Cup. They have 10 goals so far with an average of 3.6 goals per game. Now, another one, I'll move on to Ivory Coast. Now, despite their loss last night, Ivory Coast are currently the best attackers. Now, they've only scored 4 goals, but they've had 15 shots blocked, 11 shots saved, and 17 attempts off target. Moving on to the defending champions that have been booted out, Spain. They are the best passes in this tournament thus far. They have completed a total of 1,703 passes, and out of these, 594 are short passes, 964 medium passes, and 145 long passes. They have an 82% completion rate. And last but not least, we'll move on to Colombia. They are the best defenders in the tournament. They've had 61 tackles, 15 blocks, and 14 saves. And all of these statistics are straight from the people who are bringing you the tournament, FIFA. Kanze Dena, isn't that amazing?
Sister, oh,
Sister, oh.
waiting tonight. We have great match between Nigeria and Argentina. So we'll be told that they are preparing. They are running around the pitch. They are stretching their legs, preparing for the goals, as you can see. Oga Keshi, they talk. Waiting you they see things happen. Now, Monsieur, Monsieur, bonjour, mere monsieur, they will be playing today. And they will be playing with Ecuador. So we are waiting to see what the like of Benzema will go do. As you can see there, it's dark, but the urge of scoring goals today, they have to be in the pitch.
I can tell you the number of tweets that we have, they are bordering 600, but one takes the cake here. This is Belva Kerubo. You would not believe this. While everybody else is telling me like, who is this? Felix Kemboi wants boots. Poppy Manuel says, hakuna ufala ya kungoja game mpaka usiku alafu Ivory Coast wanacheza ufala hapa. Hii ni ujuma, Nigeria to the rescue. That's Poppy Manuel. Everybody's talking about football. But Belva Kerubo says, that guest analyst, Robert Wangoi, is really cute.
Taran.
Please invite him again. Belva Kerubo.
Ati that guest analyst is really, really cute. Hashtag Viva Brazil. Michael Kingi, please invite him again. Ai. Wacha tuongee mpira kwanza. Kenzo, sikia mambo.
Sawa.
Mkala alisema hili kombe la dunia litaleta mambo mengi.
Kweli.
Suarez ataumana huku, kuna binti mahali atasema aha, mpira ndio hiyo. Wewe umeona Belva sasa. Yeye atakaa pale angalie Viva Brazil, angalie mpira, aone Kanzi anafanya mambo yake huko kidogo, Robert ndio huyo. Lakini umeniambia timu za South America
Hizo timu za South America kwanza.
unaziogopea wapi?
First of all, country kama England, France na hizo zingine tumeweza kucheki ligi yao. Kwa hivyo tunajua game plan yao inakuanga aje. As in, it is the most famous, as in, they are the most famous leagues, I think, in the world. Spain, England, hizo za France na nini. Hao wa South America hatuonangi game zao. Unajua hakuna mtu anajua game zao. So wana kama surprise wase kwa World Cup.
Lakini nafikiri World Cup iko South America. Mimi nafikiri Brazil ni kubwa. Inamaanisha hata hizi nchi zingine ambazo majirani wao kabla wafike humu ndani Brasilia, sijui Sao Paulo, ni kibarua ndio ufike kule.
Ni mbaya. Ni kibarua maze, ni kibarua.
Lakini uwanja unajaa. Mwambozi alituambia Colombia wanacheza, wimbo wa taifa unapigwa, unafikiri wako nyumbani kwao. Ama mfano wanatoka wapi?
I think South American hizo countries, hizo ma countries ni kama ziko kwa island zote, I think. Ni kama tu Caribbean, Jamaica, hizo Trinidad and Tobago zinanga tu area moja. But I think Brazil ni the most famous kwa sababu hao wameshinda World Cup mara moja. But hizo matimu zingine ndogo ndogo, kwanza Colombia iko na historia moja poa sana. Kucheki historia yao ya World Cup, hao wasa wako na historia moja kali sana.
Yes.
Ule goli wao ule wanga famous ama ule sijui kwa nitwaje.
Rene Higuita.
Huyo sasa. As in Colombia, I think team ita surprise watu ajabu. Saizi I think wameconcede bao moja kama siko wrong.
Mwambozi ameleta jambo moja ambalo nilikuwa nataka kuzungumzia.
Yep.
Hawa jamaa ukiangalia ile generation ya Higuita, Carlos Valderrama, ule mwingine alikuwa anaitwa nani? Walikuwa na generation moja ya players ambao walikuwa wanatembea na boli.
Flashy tu.
Hawakimbii, wanatembea tu. Wanapanga na kupangua. Falcao alikuwa achezi, tukasema Colombia kwisha maneno. Lakini hao wengine sijui wametokea wapi. Nini inawainua juu?
Kitu ni kwamba wana umoja na wanajua hawana sifa vile. Kama James Rodriguez ni mtu ambaye anawashangaza wengi, lakini wale ambao wamemfuatilia katika klabu ya Monaco hatuwezi kushangaa, maana tulijua wazi yeye ndio chipukizi ambaye ataibukia kama chipukizi bora na atasisimua mashindano haya. Kwa hivyo wana ubora wa mashambulizi, wana ubora wa kufunga magoli na wana ubora wa kujilinda. Takwimu zimeonyeshwa pale na zikaonyesha kwamba Colombia ndio timu ambayo imejilinda vizuri kuliko timu yoyote ile. Kwa hivyo unaona wana wafungaji wazuri kwenye kiungo cha kati, wanajaribu kukiruka, maanake wanajua hawana ubora kwenye kiungo cha kati, wanajua ubora wao ni kufunga magoli. Kwa hivyo mpira ukienda kwa kina Jackson Martinez, wewe jua anamtafuta James Rodriguez. Kama si James Rodriguez, kuna mtu atachipukia katikati na ataweka mpira ndani ya neti. Kwa hivyo Colombia ni timu hatari na nina uhakika Luis Felipe Scolari, hii ndio timu anayogopa hata kuliko Chile.
Much as me support France, though mi ni fan wa Arsenal, as much as I support France kwa World Cup, but I think France have a lot to prove, as in kwa sababu tushajua Ecuador what they can do. So France, I'm pretty much sure lazima wakuwe prepared for this. But hii game ya leo huwezi kasema, as in, hii ni karata. Huwezi kasema ati France itashinda ama Ecuador itashinda. Hii ni game ngumu, ni kama game ya jana Ivory Coast. Wasa kunajua timu gani itashinda. But hiyo tu kujenga jenga hivyo tukapenda pena dakika ya mwisho. The last second.
Sekunde ya mwisho. Swali la mwisho, nitafunga na Mkala. Mechi ya Nigeria na Argentina. Unawapatia chance Nigeria?
Nawapatia manake Nigeria wako more athletic kuliko timu ya taifa ya Argentina. Argentina wamekuwa na uvivu fulani na uzito ambao haueleweki umetoka wapi. Angel Di Maria amecheza katika Champions League, tulimuona na kasi na ni mwepesi, lakini kwenye michuano ni kama mbie uzito wa taifa lao unawaingia na unakuwa mzigo mkubwa. Lionel Messi vile vile ni kama mbie pale mwisho aliamua kuwasiliana na navu zake za mawasiliano na kuambia tulieni jamani, ili bao lazima nilifunge mimi, na ndio maana akapata lile goli. Lakini utafikiria Argentina ndio wenyeji, kwa hivyo hiyo ndio pressure ambayo inawakabili. Stephen Keshi ukimwangalia anavyozungumza ni kama ambaye hana la kupoteza, na huu utulivu ndio lazima utawaingia wale wachezaji. Argentina ni lazima washinde, Nigeria ni waharibifu tu kwa hii mechi.
Haya, tutashikilia hapo kwa sasa. I want to go to our magic wall. There's one thing that we've not been giving you over these days, and I want to get into it today. This is our golden boot, and I want to see where is the race now. We did the golden boot. The last time we checked on it, the leader had 3 goals. You can see at number 1 position now is Neymar of Brazil, and Neymar At the age of 22, he already has 4 goals at the World Cup. I am scared of this guy. I will not even lie to you. Team is Brazil. These are some of the goals that he has scored at the World Cup. But I will blame Cameroon for this. I will blame Cameroon because these are gifts that they gave Neymar. Not to take anything away from Brazil, but I think Cameroon just did themselves in giving Neymar 2 easy goals out of this World Cup. The next person that we have on this Golden Boot race, he'll be playing tonight, and that is Karim Benzema. Benzema has scored 3 goals in the World Cup. I believe they should have been 4. The last goal that he scored in the last match was time barred. It's 26, 3 goals at the World Cup. Remember, 2010, he didn't score any goals. Here are some of the goals that he has scored in this World Cup. Very impressive from Karim Benzema. And tonight, he has a chance to either catch up with Neymar on 4 goals or to even eclipse that record and go further. Well, that is what we have on the Magic Wall for you. We'll be populating it tomorrow. I promise you, I'll give you the race, the golden boots, the all-time golden boots, and the all-time golden boot will be looking at the top 5 scorers of all times at the World Cup. We know Ronaldo is leading with 15 goals all time in the World Cup, tied with Miroslav Klose of Germany. So Klose is playing tomorrow. He has a chance not only to catch up with Neymar at the top of the goal scorers chart for 2014, but also the all-time, he could be the all-time best scorer of the World Cup with 16 goals. Kutoka kwangu, mimi nasema sina la budi ila kukuwapatia Galdem na Kanze Dena na wageni wetu waweze kutufungia show ya leo.
Asante, Michael King. I've decided to end next to the cute analyst we have today. Kanzana Onawi.
Pale ulikuwa tafadhali
This one's just as cute too, so it's fine. I'll just end with a couple of tweets. Thank you so much for talking to us using the hashtag Viva Brazil on Facebook, Instagram, and Twitter, and sending in SMSs on 22422. Remember, the cute analyst got here because he tweeted to us. So if you want to join us in studio as a guest analyst, tell us why we should pick you, and you'll just be getting a call from us at the end of the show. I'm just going to end with two tweets. This one is from Dorsey G. She says, at Mike Okinyi and Kanze Dena, VP or Jersey ya Brazil. Hey.
ya Brazil. Bulala, bulala, bulala.
He's distracting me. It's your fault. Medium jameni, naomba, niko Mombasa mimi. And the last one from Meshak Muli. He says, there's never been an interactive show as Viva Brazil. Thank you so much, Meshak, and thank you for watching. Kanze? Brazil. Brazil.
Brazil.
Brazil, eh? Sasa basi mimi nataka kuwapatia zawadi. Asanteni sana kwa kuja kwenye studio.
Naam.
Mkalo wa Mwamboze, naomba ushike kikoba hiki. Tutakapotangaza mpira jioni ya leo kuna tauli na ujue utakuwa watoka jasho. Hapa hivi kidogo.
Sawa.
Futa jasho la studio.
Naam, asante, asante.
Zile zile wote mwana.
Eh? Wewe unataka buti?
Ameta kaboti.
Oja kidogo.
Mabuti jo. Unajua nini?
Lakini chiki Mike mazaa ameniangalia ubaya.
The kit analyst.
Ikikutosha sawa.
The kit analyst. Selfie, selfie haraka.
Hiyo ungewacha mimi nimpatie huyu jameni.
Tutaka kumpatia sote.
Sawa.
Buda, Buda, Buda.
Alafu sasa boy wa genge.
Zile
Buti, buti,
Wataka buti.
zile.
buti.
Ziko mbili kwanza.
Buti.
Utaka.
Buti jo, buti jo, buti jo.
Ngoja, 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 relax, relax. Shika hii kwanza.
Kanze hino bado hujamaliza.
Hakuna buti hapa ndani.
Sijamaliza, kuna nyingine moja.
Kuna nyingine hapo.
Nashukuru.
Nashukuru sana. Sasa mmesemaje na boots? Hizi maboots hizi.
Hizo gwada
Hizi?
Mike.
zikikutosha sawa.
Ai, nipime.
Ikikutosha sawa.
Inanitosha.
Mbona unaangalia unasema ikutosha?
Mbona unaangalia?
Sinajua.
Wewe kesho nikupa gwada utatumia wapi?
Ai, si mcheza ball bado.
Unacheza wapi?
Cheza Strath.
Unacheza Strath? Basi tufanye hivi. Ushajifunga sasa. Wacha tukuje tutacheza. Mimi nakuja hiyo tizi ya Strath.
Haina mambo.
Ile timu tunafunga nikicheza upande huu na wewe unacheza upande ule. Ukinifunga gwada nakupa zote.
Can I be
Haina mambo.
Tufanye exercise X tuone kama utamfunga Michael Kinyi pale.
the goalie?
Twende.
Ai, Mike mazee. Lakini post ni ndogo.
Eh?
Ona post.
Visababu, vaitwa visababu hivyo, vaitwa visababu hivyo.
Shake hapo.
Sawa.
Hapo.
Vaitwa visababu.
Okay, nifunge.
Funga. Hey. Wapi? Uniwezi.
Mike unajisifu ni post ndogo. No.
Hii post ndogo.
Wacha nikuweke kwa hiyo post ndogo uone. Mimi nakupigia mawe double. Weka mkoba kando, usiseme ati nimekufunga juu ya sijui nini. Nipige double ama nipige kidogo?